Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Thamani ya mwanadamu ni kujitunza na kujipenda mwenyewe. Jamii imewataka wafanya biashara na watumiaji kutotumia vipodozi vyenye viambata vya sumu. Wakitoa maoni yao na Zenj TV Online, baadhi ya wananchi kutoka shehia mbalimbali nao walikuwa na haya ya kusema.
Mimi ninachoambia kwamba wawe waangalifu wanapochukua bidhaa, kwa sababu kila mtu anavuta maslahi kwake. Mtu haoni kwamba nishachukua container nzima vipodozi pengine milioni 50, 100, 60, 70, halafu expire date akaitupe tu kirahisi rahisi. Atataka arejeshe japo nusu hasara. Kwa maana na wewe mteja, kama unataka mtelezo upate bidhaa kama ya vipodozi kwa bei rahisi, ndo kama hapo unaumbuliwa na kuwa na uso mweusi au uso mwekundu, miguu meusi, kitu kama hicho yani.
Na kama wewe mwanamume unampenda labda mwanamke wa design gani, labda ambaye amenyoa kidogo mwekundu, mweusi,
Kama mimi nilikuwa sijui, nampenda mwanamke mwenye ngozi ya asili, nywele za asili, ngozi ya asili, kwamba yeye labda vipodozi vyake ama urembo wake anatumia wa asili, sio ule wa kuuzwa kwenye makopo. Mimi mwanamke namna hiyo hata wewe mia basi hawanivutii.
ndio katokea labda na kuweka ndani anafanya vitu hivyo, yani wewe ukawa anakulealea
Si kirahisi. Ndevu kama hizi kweli naweza nikalelewa mimi.
Naelezea kuhusu masala ya vipodozi na utumiaji. Sasa hivi wafanya biashara tumekuwa tuko wengi kiufupi, ambao kwamba kwanza hatuna uangalifu kwa vile vitu ambavyo kwamba tunaiuzia jamii. Mfanya biashara anaenda kuchukua kipodozi kisha expire dukani, wenyewe wanaitwa sweep zile. Mfanya biashara wa maduka makubwa anataka kusafisha duka lake, anamchukua mfanyakazi wa wenyewe wanaita chinga chinga ile pale. Kwa hiyo anamwaga. Kwa kile kitendo cha kuwa mtu ametoka hapa, hata wewe mnunuzi pia una tatizo lako. Hutaki kwenda kununua dukani kitu kinachouzwa shilingi 6,000, 7,000, 8,000 mpaka 10,000. Unataka kitu kilichomwagwa pale shilingi 1,500. Then watumiaji ndo wao wenyewe pia wanajiengelezea matatizo. Kwa sababu mtu anatoka from nowhere anaiga. Anataka yeye awe na makeup. Makeup hajajua inauzwa shilingi 3,000, katoka tu from no makeup shilingi 1,000. Shilingi 1,000 hujaangalia expert date. Unakwenda pale unakwenda kujipodoa kwa shilingi 1,000. Hivi uzuri unapatikana bure bure. Vipi? Tatizo lako wewe na yule aliyekuuzia, maanake yule alijua mwanzo, lakini wewe hukujua na hukutaka kujua.
Sasa kitu gani kifanyike ili kuondokana na vipodozi?
Expert ya kitu ni mtu wa mwanzo. Anajua mimi kitu changu nimeweka dukani, nimesafisha kwamba kime expire. Hairuhusiki kwenda kukiuza tena, kukitoa juu kukileta chini. Kwa sababu kama juu ulikuwa unakiuza 50,000 na mtu anakitamani lakini hakipati. Leo umeenda kukiweka chini unakiuza 500 na mimi natamani, si nitanunua?
Na nasihi wanaotumia hivyo vipodozi wasitumie, na nasihi na hao wanaouza watumie vipodozi vinavyofaa.
Baada ya kupata maoni hayo, Zenj TV Online ilifunga safari hadi kwa wakala wa chakula na dawa na vipodozi Zanzibar, mfamasia Nasir Salum Buheti, naye alikuwa na yepi ya kusema kuhusiana na hivyo vipodozi pamoja vyakula na madawa.
Kwa vipodozi vyenye viambato sumu tunayo orodha. Kuna vipodozi karibu tani 4.5 ikijumuishwa na ile tani 1.5. Huko nyuma tulikamata karibu tani 3 za vipodozi vyenye viambato vyenye sumu. Kwa hiyo na hizi tani 1.5 za operation zinajumuisha tani 4.5 ambazo kwa mwaka 2019 tumeweza kukamata, na miongoni mwao hivyo tumeviteketeza. Labda tu cha kuwashauri jamii, kwanza tunachotakiwa kwamba tunaponunua bidhaa tuwe makini katika kuangalia muda wa matumizi, kwani bidhaa ile inatakiwa kwamba uitumie ikiwa ndani ya muda wake wa matumizi. Lakini kitu chengine, tusinunue bidhaa eti kwa sababu muda wa matumizi bado haujaisha. Kitu chengine tunatakiwa tuangalie kwa macho kwamba hii bidhaa iko salama kimuonekano, kwa sababu inawezekana bidhaa nyingine zimeshaharibika lakini muda wa matumizi haujaisha, kutokana na kwamba pengine utaratibu wa usafirishaji, utaratibu wa kuhifadhi ile bidhaa umekuwa mbovu na kupelekea bidhaa ile kuharibika kabla ya muda wa matumizi. Kwa hiyo yote haya mawili tunatakiwa tuangalie. Lakini jingine kubwa zaidi, wafanya biashara wana dhima kubwa ya kuweza kujua kwamba kile ambacho wanachoalisha Wazanzibari kinatakiwa kiwe chenye ubora na usalama.
Kwa kupata habari kemkem na taarifa muhimu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment channel yetu. Ashura Ali, Zenj TV Online. Tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.